Nimesema nimekaa nao jamani siku 5 na performance wanayofanya ni hali ya juu. Kwa hiyo najua nitapozidi kukaa nao more, wataongeza ujuzi wao, wataongeza ufundi wao. Kuna mambo ya tunataka wa improve, unaona, kwa sababu kuna vitu ambavyo tumewapa majukumu havikutokea, inabidi sisi kama walimu itabidi tuende tukaongee nao tuone kwa nini havikutokea, alafu tujaribu kuangalia tutafanya vipi ili vitokee katika mechi, lakini overall wamecheza vizuri sana vijana.
Mwalimu, squad yako na wachezaji 30, inabidi kati yao 12 wametumika.
Yeah.
Umeshaona sasa squad ambayo utaenda nao ni wa 23, 27 au ni wangapi?
Na kwa sababu ku be fair lazima uende na wachezaji 23. Sasa unaweza kuwahukumu wachezaji kwenye mechi na kuna wachezaji wengine kwenye mazoezi nao wanakuwa wazuri. Sasa nitakaa na mwalimu tuangalie wangapi tuwapunguze, wangapi tuwabakize, unaona, au tukae nao 30 tujaribu kufanya competitive game, tunaita in-house games, tuone katika hizo in-house game nani atakuwa na stand more, alafu tujaribu kufanya decision.
Thank you, mwalimu.
Sawa.
But it was a good game. So we find Tanzania a strong team with very good players and well coached. So we saw it in the ground. The players maybe so they can start feel fatigue about, so they are too young, they're not used to play 2 games of following days. And so we have to say congratulations for Tanzania, another to they won this game. But there is other thing that I would like to say. If it's a tournament and it's a friendly match, the referees must let players playing football. I don't put on case, so Tanzania won because it was a more team, especially in second half, they create a lot of situation and not score. But this team is strong, you don't need referees to score the goals.
Okay, how can you analyze the two games you have played against Morocco and Tanzania? Where do you see your team after the two games?
Pardon?
How do you see your team after the two games you played against Morocco and Tanzania?
So we are happy because we have only 1 week. Nothing we can do. So it means that gradually the performance, all the players, they will become fit. So we are happy because we saw some mistakes, and then so we have a time to organize it until to get the official games.
Coach, who's the best performance today of this game?
The best player in which team?
Yes.
Mozambique or Tanzania?
Tanzania.
Tanzania, so I'm agree with the coach. Strong team, collective.